DW Dunia Yetu.
Tanzania yapiga marufuku kutolewa kwa matangazo ya tahadhari kuhusiana na uwepo wa janga la virusi vya korona. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lawahimiza viongozi wa Somalia kukubaliana haraka kuhusu uchaguzi. Na baraza la Seneti nchini Marekani lapiga kura kuendelea na mchakato wa mashtaka dhidi ya Trump likisema mchakato huo ni halali kikatiba. Tumekuandalia pia makala safi kabisa, kwa hiyo tusafiri pamoja hadi tamati. Unaweza kutusikiliza mubashara kupitia Facebook Live, ukurasa wetu ni DW Kiswahili. Mimi ni Bruce Amani. Serikali ya Tanzania imezipiga marufuku taasisi zikiwemo za vyuo vikuu kutoa matangazo ya tahadhari kuhusiana na uwepo wa janga la virusi vya korona. Hatua hiyo imechukuliwa siku moja baada ya makamu mkuu wa chuo kikuu huria nchini humo kutoa waraka unaowatahadharisha wanafunzi na jumuiya ya chuo hicho kuhusu maambukizi ya virusi hivyo na kutaja vifo vya wasomi kadhaa ambavyo vinahusishwa na janga hilo. George Njogopa na taarifa zaidi.
Ikifutilia mbali tangazo la tahadhari la makamu mkuu wa chuo hicho, serikali imewataka wakuu wote wa vyuo vikuu nchini kujiweka kando na utoaji wa matangazo ya aina hiyo na badala yake imewahimiza kuendelea kufuata miongozo ya Wizara ya Afya kuhusu udhibiti wa janga hilo linaloendelea kugonga vichwa vya habari duniani kote. Katika taarifa yake ya tahadhari kwa jumuiya ya wanafunzi, makamu mkuu wa Chuo Kikuu Huria Profesa Elifasi Tozo Bisanda, pamoja na kubainisha tahadhari zinazopaswa kuchukuliwa na jumuiya hiyo, lakini pia alionyesha wasiwasi wake kuhusiana na vifo vinavyojitokeza hivi karibuni vikiwahusisha pia wasomi kadhaa wa vyuo vikuu. Bila kukawia, serikali imelipuuza tangazo hilo huku ikiwaondolea wasiwasi wanafunzi kwa kuwataka kuendelea na masomo yao kama kawaida. Taarifa iliyotolewa na serikali inasema, na hapa na nukuu, wizara inatoa onyo kwa viongozi na watumishi wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia pamoja na taasisi zake kuacha kutumia nembo za serikali wanapotoa maoni yao binafsi. Mwisho wa kunukuu taarifa hiyo iliyotolewa na Wizara ya Elimu. Tangu kuzuka kwa kile kinachosema kwamba wimbi jipya la maambukizi ya virusi vya korona, kumeshuhudiwa taasisi mbalimbali zikitoa waraka wa tahadhari, ikiwemo ule wa mwanzo kabisa uliotolewa na Kanisa Katoliki kwenda kwa waumini wake na kufuatiwa na makanisa mengine kadhaa. Vyuo vya elimu ya juu ambavyo hukusanya idadi kubwa ya wanafunzi navyo pia vimekuwa sehemu ya taasisi hizo zinazotoa waraka wa namna hiyo wenye lengo la kuwaasa wanafunzi na jamii kwa ujumla juu ya tahadhari wanazopaswa kuchukua wakati huu. Wakati hayo ikiendelea, kumekuwa na taarifa za vifo zinazoendelea kuripotiwa kila uchao katika maeneo mbalimbali ya nchi. Ingawa hakuna mamlaka zozote zinazothibitisha juu ya kile kinachosababisha vifo hivyo, lakini ripoti nyingi zinasema wengi wao wamekuwa wakipoteza maisha kutokana na kile kinachojulikana sasa kama tatizo la kupumua. Kwa sasa kumekuwa na mitazamo tofauti kuhusiana na hali inayoendelea, na mchambuzi Sami Ruhuza anasema kuna haja ya kuvunja ukimya.
Kirusi cha korona kinahama kwa sababu mtu anafariki, tunaenda kumpa pole. Mtu anauguzwa, tunamuuguza bila kinga. Wale waombolezaji tunawakumbatia, marehemu tunamshika, na tukirudi nyumbani tena tunafanya hayo hayo. Matokeo yake sasa hivi utasikia vifo vinachukua familia nzima. Unasikia leo umezika kaka, umezika shemaji, umezika mtu yote katika familia ile ile, wanakufa watu watatu wanne kwa wiki, na watu bado hawajagundua tatizo ni nini, lakini tatizo ni hilo hilo, na serikali imekaa kimya, haitaki kuambia watu kwamba kuna korona.
Kwa ujumla kumekuwa na hali ya sintofahamu inayoshuhudiwa kutoka kwa baadhi ya wananchi, na baadhi yao wameanza kumiminika kwa wingi katika maduka kwa ajili ya kupata dawa za asili. Kutoka Dar es Salaam, ni George Njogopa wa DW.
Bila shaka suala la korona bado linaendelea kutatiza uchumi wa dunia kutokana na kuwa shughuli za uzalishaji zimepungua. Na nchini Tanzania, baadhi ya wafanyabiashara wamesema hali ya biashara imekuwa ngumu kutokana na kodi zinazotozwa na mamlaka ya mapato nchini humo TRA, na hivyo kusababisha baadhi yao kufunga biashara na wengine kuelezwa kuhamia katika nchi jirani ili kuendesha biashara zao. Kutoka Dodoma, mwenzetu Deo Kaji Makomba anatuletea ripoti kamili.
Wakizungumza na idhaa hii ya Kiswahili ya DW, baadhi ya wafanyabiashara hao wakiwemo wale wadogo wadogo wamesema kuwa hali ya biashara imekuwa ngumu kutokana na kukosekana kwa wateja kutokana na bei za bidhaa mbalimbali kuwa juu. Hali hiyo Inasababishwa na tozo za kodi zinazotozwa kwa wafanyabiashara hao. Range Mwita ni mmoja wa wafanyabiashara katika maeneo ya Kariakoo jijini Dar es Salaam.
Biashara imekuwa chini sana sana sana, na tunakoelekea tena inazidi kuwa chini sana. Mimi na jirani zangu karibu watatu wamefunga fremu. Hapa nipo mimi kwenye fremu yangu kuna fremu karibu 10 ziko wazi kabisa, karibu mwaka mmoja na nusu hazina watu. Kwa hiyo ndio changamoto yetu tulionazo, na watu wanaendelea kufunga. Malalamiko ni mengi sana leo.
Tayari suala hilo la wafanyabiashara nchini Tanzania kuwa katika hali ngumu ya kuendesha biashara zao limetinga bungeni mjini Dodoma, huku baadhi ya wabunge wakisema watendaji wa Rais Magufuli wanaogopa kumwambia rais ukweli jinsi hali ilivyo mbaya katika biashara nchini Tanzania, huku wafanyabiashara wakieleza kufunga biashara zao kutokana na ugumu wa kuendesha biashara kwa hivi sasa nchini Tanzania. Joseph Kasheku Msukuma ni mbunge wa Geita Vijijini kupitia CCM na Katibu Saidi Haji wa ACT Wazalendo wanasema.
Nimwombe Mheshimiwa Rais awaite wafanyabiashara, awaite waagizaji, awaite wenye viwanda, lakini awaite pia na wauzaji. Tukiendelea kufumbiana macho watu wanafilisika. Mheshimiwa Spika, ni lazima tuwaite, tuwasikilize, tuone namna na tujifunze kutoka hata kwenye Wizara ya Madini. Tulipomfuata Mheshimiwa Rais ilikuwa ni kukamata nyang'anya, kamata nyang'anya. Tukamwambia Rais, utatumalizia hela, tuite utusikilize. Akatuita tukamweleza, akapangua kutoka kodi ya 50% kurudi 7% peke yake.
Tunazungumza wafanya biashara wakubwa wanaondoka, lakini hata hawa wadogo nao watapotea kwa sababu kodi zimezidi ukubwa wa biashara zao. Ukiacha kodi, makadirio yasiyo na ukweli. Mheshimiwa, wengi wanaofunga biashara, wafanya biashara ni kupelekewa. Mfanya biashara amefanya biashara yake, anapelekewa tu makadirio, anaambiwa wewe unadaiwa milioni 500. Ukiangalia biashara yake haifiki milioni 300. Mfanya biashara huyo kweli atakaa?
Tayari naibu spika wa bunge la Tanzania Daktari Tulia Ackson amesema suala hilo limekwisha fika mezani kwa waziri mkuu Deo Kaji Makomba. DW Dodoma.
DW tunavuma kwa kishindo.
Naam, ni dunia yetu leo mchana kutoka DW Bonn. Tunakaribisha maoni yako, tuandikie kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii, tafuta DW Kiswahili kwenye Facebook na pia Instagram. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limeitolea mwito serikali kuu ya Somalia na tawala majimbo kurejea haraka katika mazungumzo na kukubaliana juu ya utaratibu wa kuandaa uchaguzi mkuu haraka iwezekanavyo. Amina Abubakar na taarifa zaidi.
Makubaliano yaliyofikiwa mwezi Septemba mwaka jana yanampa Rais Mohamed Abdullahi Mohamed na viongozi wengine serikalini nafasi ya kubakia madarakani iwapo italazimika baada ya tarehe 8 iliyopangwa kuwa siku ya uchaguzi wa Somalia. Lakini mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa anayeshughulikia Somalia James Swan ametahadharisha kuwa hatua hiyo ya kuendelea kubakia madarakani inaweza kusababisha mgogoro wa kisiasa. Baada ya mkutano wa faragha uliofanywa na Swan, wanachama wa baraza hilo la Umoja wa Mataifa walitoa taarifa wakiridhia na kukaribisha juhudi zinazofanywa na viongozi wa serikali ya shirikisho na majimbo nchini Somalia kutafuta mwafaka wa kutekeleza makubaliano ya mwezi Septemba na pia kuonyesha wasiwasi wao kuhusu mazungumzo ya Jumamosi yaliyomalizika bila kufikiwa mwafaka. Taarifa hiyo iliwataka viongozi wa serikali kurejea katika meza ya mazungumzo haraka na kufanya kazi pamoja kwa ajili ya manufaa ya wananchi wa Somalia, huku ikitoa wito wa kufanyika mipango ya kuandaa uchaguzi haraka utakaowajumuisha watu wote. Mazungumzo hayo yanatarajiwa kufanyika tarehe 15 mwezi wa Februari. Wakati hayo yakiarifiwa, balozi wa Estonia katika Umoja wa Mataifa Sven Jurgenson ameyaunga mkono mazungumzo yajayo, akisema wanasiasa wa Somalia ni lazima waweke kando tofauti zao na kufanya maamuzi kwa kuzingatia maslahi ya nchi na watu wake. Kwa upande wake, rais wa Somalia Mohamed Abdullahi Mohamed anayewania muhula wake wa pili wa miaka 4 madarakani ameyalaumu mataifa ya kigeni ambayo hakuyataja kwa kufelisha mazungumzo na kuyalaumu majimbo ya Puntland na Jubaland kukataa kuunga mkono makubaliano yaliyotiwa saini mwezi Septemba. Licha ya hayo, Rais Mohamed Abdullahi amesema bado kuna matumaini ya kusonga mbele, akisema kinachohitajika ni muda wa kuzungumza na kusuluhisha matatizo yanayowakabili. Hatua ya kucheleweshwa kwa uchaguzi nchini Somalia inalipa nafasi zaidi ya kujipanga kundi la wanamgambo wa Al-Shabaab lililoapa kushambulia wakati wa uchaguzi. Wiki iliyopita kundi hilo lilitoa mkanda wa video unaomkashifu rais pamoja na mchakato mzima wa uchaguzi.
likisema umezungukwa na ufisadi. Kando na hayo, Somalia bado inajipanga upya baada ya wanajeshi takriban 700 wa Marekani kuondoka nchini Somalia katikati ya mwezi Januari, na huenda ikakumbwa na changamoto zaidi ya kiusalama baada ya maafisa 20,000 wa kikosi cha kulinda amani cha Umoja wa Mataifa kuondoka nchini humo ifikapo mwishoni mwa mwaka huu wa 2021.
Ni Amina Abubakar.